Karibu Tuzo Online.
Kwenye uwanja wa nyumbani.
Semaji, unazungumzaje performance ya Clement Mzize?
Kajitahidi. Unajua nyewe mnaweza mkaa mnaangalia kwenye magoli yanayokosa, lakini hebu angalieni Mamelodi. Ni timu ngapi huwa zina create nafasi dhidi yao? Yaani kitendo cha yeye tu kujiposition akaweza kuchukua mpira akaweza kudribble kuingia kwenye box, amejitahidi, amefanya kazi yake, na sio kama mashuti aliyopiga yamekwenda off target. 50 to 60% mashuti yake golikipa ameyacheza, manake alikuwa on target. Kwa ni performance nzuri kwake, bahati mbaya tu hayakuwa mashuti ambayo ameenda kuzaa goli. Lakini amelengwa lango.
Man of the match kwa nani?
Man of the match leo ni wanachama wa Yanga wote waliokuja Benjamin Mkapa. Hawa ndio mashujaa wetu.
Makofi kidogo jamani.
Shekhe, sisi tungekuja hapa wenyewe hawa Mamelodi bila watu wetu hawa, hali ingekuwa ngumu. Watu wamekuja hawa wamepambana magetini, watu mmeandika maneno mengi, lakini hawa na Yanga ni mashujaa. Wameingia, wamepambana, wamekuja kuisupport timu yao. Dakika 90 tumeondoka hapa kwa heshima. Jana watu walikusanyana hapa, mechi ilivyoisha wameanza kuwa motivation speaker, wanaanza kupeana ushauri. Hawa mashujaa wamekuja leo, wamesukuma timu yetu na heshima ya Yanga ipatikana. Mamelodi nimekuwa mnaisema, mmeiona leo. Mlikuwa mnaichambua, sio timu gani, mmeiona hapo leo? Mmeiona?
Nimeiona.
Jibuni, mmeiona?
Nimeiona wametoa sare.
Shalulile, sio Shalulile, sio Shalulile, sio kapoteana.
Ametolewa leo mbele ya Ibrahim Bacca.
Eh? Sio Modiba, sio nani, mama tutisha majina kibao.
Shalulile katoka mbele ya Baka.
Kisa tu mtu mzungu mnamtisha watu. Haya, huyo mchele wenu kakutana na mtu kutoka Morogoro leo. Umeona ngoma ile? Basi na Yanga bana.
Ile kauli yako semaji imetumia kusema kwamba wachezaji saba wa Yanga wanaweza kuingia kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns kwa performance ya leo.
Sema wewe, kama tuna watu ambao wamecheza leo, kwa mfano Jonas Gerard Mkude hana match fitness. Wewe mara mwisho umeona akacheza lini?
Muda mrefu.
Hana match fitness, lakini kaweza kumatch na hawa wanaocheza kila siku, na hao wenyewe mnawaita wakubwa. Unamweka wapi Mkude? Jibu shekhe.
Level kubwa, level kubwa.
Sasa hawa watu nyie ndio mlikuwa mnawakuza shekhe, na sisi tena kwa nyamazishia kule kule, kwa hiyo tutarudi hapa tuambie mtu wenu tushamuua.
Kwa ni sisi ama wachambuzi?
Nyie wote mlikuwa huyu mtu mnamkuza mno. Yaani mnaona kama anakuja Spain hapa kumbe Mamelodi. Si huyu kapoteana hapa leo. Tunaona Shauri anatoka muda wa kutoka namuona, ndio Shauri kumbe ndio huyu. Kana Ibrahim Bacca pale.
Kumbe kumada dakika zote Shalulile.
Mimi wana muda anatoka natangaza mtangazaji. Shauri ndo huyu kumbe. Naona mtu kachomekea muda wote tukajua ni Max kumbe Shauri. Mchezo poteana hapa, hawa watu mwakuza sana. Sisi Yanga hatuna unyonge huo shekhe. Hatuna unyonge wa kutishiwa timu Afrika hii. Si timu gani hakuna. Huyu alioshinda jana si unaona hapo? Tua pacha. Huyo mwarabu wenu sio ambaye anasifiwa sifiwa, si tulitoa pacha hapa. Hapa. Toa pacha hapa. Sisi hatuna unyonge huo shehe kwenye mpira wa Afrika. Huu ujumbe uendee wote. Mnapokuwa mnaielezea Yanga, elezeni Yanga kwa adabu. Yanga sio timu nyonge tena barani Afrika kwamba itishiwe tishiwe. Sisi yoyote tunaruka naye hapa kwa Mkapa. Yoyote yule.
Yoyote ya
Yoyote yule shaka. Na huyu tukimtoa hawa wanaokuja mbele pia wajiandae.
nani sasa mwingine?
Si kuna Kaseki sio na Mwarabu gani? Sisi kizingiti ni hiki tu shaka. Tukishatafuna mfupa finali hiyo sasa.
Yupo mkongwe National Ahli.
Ana pande zake za kutamba. Kutana na Makongo hapa anaweza akashinda. Sio Yanga shaka.
Na mikakati ya
Mikakati ya mlezi kwa mikakati ya Yanga mechi marudiano imebakia kuwa wana Yanga na yeye mtaenda kuiona kwa makini. Tulieni.
Wanasema msemaji msirudie bure. Wanasema msirudie bure, bure leo ni kwa kidogo ina tafrani kwenye mitandao ya kijamii.
Watu mnaandika vitu vingi sana vya ovyo. Sisi tulifanya mechi ya Medeama bure hapa. Unakumbuka? Tulifanya mechi ya Medeama bure. Mliandika nini nyie? Amefanya bure na watu hamna. Hamjaandika hivyo nyie. Kwa nini mechi ile hamkuandika? Msifanye bure tena Yanga.
Leo mwitikio ulikuwa mkubwa sana.
Sheikh, kila jambo tunakwambia, kila jambo lina pande ya faida yake na kila jambo lina pande ya hasara yake.
Hamasa zako zimelipa.
Umeelewa bwana? Sisi tumefanya bure kwa sababu tulikuwa tunahitaji tuje mashujaa wetu hawa kuja kusupport. Hawa Mamelodi ni timu ambayo inafanya vizuri sasa hivi. Lazima tuje Yanga wote, hamna mtu kumtegea mwenzie. Tumekuja wote, watu wameshangilia. Changamoto za kuingia magetini huku shaka zinatokea kwenye mechi za ligi, vitu vya kawaida hivyo, ni vitu vya sisi kukaa na watu wa usalama kuiboresha. Wala sio jambo la ajabu, jambo jipya kutokea duniani. Ila kwa sababu sasa mshaona mtu wenu mliokuwa mnamkuza hajashinda, mnahamisha goli sasa. Mnaanza kujadili bure. Jadilini Mamelodi mliokuwa mnamsifia, mchambueni sasa.
Waondoke kwenye bure.
Sasa hivi mnahamisha goli. Kwa mada tena sio Mamelodi itamfunga Yanga. Mada Yanga wasiingize bure. Tutaingia bure sana tu. Kwa taarifa yako.
Kwa hata nusu finali pia bure.
Bure tutaingia msimu yako. Tunatupangia bana. Kwenye uwanja wa nyumbani.
Semaji, unazungumzaje performance ya Clement Mzize?
Kajitahidi. Unajua nyewe mnaweza mkaa mnaangalia kwenye magoli yanayokosa. Lakini hebu angalieni Mamelodi. Ni timu ngapi huwa zina create nafasi dhidi yao?
Yaani kitendo cha yeye tu kujiposition akaweza kuchukua mpira akaweza kudribble kuingia kwenye box, amejitahidi. Amefanya kazi yake, na sio kwamba mashuti aliyopiga yamekwenda off target. 50 to 60% mashuti yake golikipa ameyacheza, maana yake alikuwa on target. Kwa ni performance nzuri kwake, bahati mbaya tu hayakuwa mashuti ambayo ameenda kuzaa goli. Lengo lao.
Man of the match kwa nani?
Man of the match leo ni wanachama wa Yanga wote waliokuja Benjamin Mkapa. Hawa ndio mashujaa wetu.
Makofi kidogo jamani.
Sheikh, sisi tungekuja hapa wenyewe hawa Mamelodi bila watu wetu hawa, hali ingekuwa ngumu. Watu wamekuja hawa wamepambana magetini, watu mmeandika maneno mengi, lakini hawa wana Yanga ni mashujaa. Wameingia, wamepambana, wamekuja kuisupport timu yao. Dakika 90 tumeondoka hapa kwa heshima. Jana watu walikusanyana hapa, mechi ilivyoisha wameanza kuwa motivation speaker, wanaanza kupeana ushauri. Hawa mashujaa wamekuja leo, wamesukuma timu yetu na heshima ya Yanga ipatikana. Mamelodi mlikuwa mnaisema, mmeiona leo. Mlikuwa mnaichambua sio timu gani, mmeiona hapo leo. Mmeiona?
Nimeiona.
Jibuni, mmeiona?
Nimeiona wametoa sare.
Shalulile, sio Shalulile, sio Shalulile, sio kapoteana hapo.
Ametolewa leo mbele ya Ibrahim Bacca.
Eh?
Shalulile katoka mbele ya Baka.
Modiba sio nani? Mama tuchatishe majina kibao. Kisa tu mtu mzungu mnarudisha watu. Haya, huyo mchele wenu kakutana na mtu kutoka Morogoro leo. Umeona ngoma ile? Basi ana Yanga bana.
Ile kauli yako semaji imetumia kusema kwamba wachezaji saba wa Yanga wanaweza kuingia kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns kwa performance ya leo.
Sema wewe, kama tuna watu ambao wamecheza leo, kwa mfano Jonas Gerard Mkude hana match fitness. Wewe mara mwisho umeona akacheza lini?
Muda mrefu.
Hana match fitness, lakini kaweza kumatch na hawa wanacheza kila siku, na hao wenyewe mnaita wakubwa. Unamweka wapi Mkude? Jibu shekhe.
Level kubwa, level kubwa.
Sasa hawa watu nyie ndio mlikuwa mnawakuza shekhe, na sisi tena kwa nyamazishia kule kule kwa tutarudi hapa tuambie mtu wenu tushamuua.
Ni sisi ama wachambuzi?
Nyie wote mlikuwa huyu mtu mnamkuza mno. Yaani mnaona kama anakuja Spain hapa kumbe Mamelodi. Si kapoteana hapa leo. Tunaona Shauri anatoka muda wa kutoka namuona, Shauri kumbe ndo huyu. Kana Ibrahim Bacca pale.
Kumbe kumada dakika zote Shalulile.
Mimi wana muda anatoka natangaza mtangazaji. Shauri ndo huyu kumbe. Tena mtu kachomekea muda wote tukajua ni Max kumbe Shauri. Mchezo poteana hapa, hawa watu tumewakuza sana. Sisi Yanga hatuna unyonge huo shekhe. Hatuna unyonge wa kutishiwa timu Afrika hii. Si timu gani hakuna. Huyu alioshinda jana si unaona hapo? Tua pacha. Huyo mwarabu wenu sio ambaye anasifiwa sifiwa, si tulitoa pacha hapa. Hapa. Toa pacha hapa. Sisi hatuna unyonge huo shehe kwenye mpira wa Afrika. Huu ujumbe uendee wote. Mnapokuwa mnaielezea Yanga, elezeni Yanga kwa adabu. Yanga sio timu nyonge tena barani Afrika kwamba itishiwe tishiwe. Sisi yoyote tunaruka naye hapa kwa Mkapa. Yoyote yule.
Yoyote ya
Yoyote wewe shaka. Na huyu tukimtoa hawa wanaokuja mbele pia wajiandae.
nani sasa mwingine?
Si kuna Aseki sio na Mwarabu gani? Sisi kizingiti ni hiki tu shaka. Tukishatafuna mfupa finali hiyo sasa.
Yupo mkongwe National Ahli.
Ana pande zake za kutamba. Kutana na makolo hapa anaweza akashinda. Sio Yanga shaka.
Na mikakati
Mikakati ya mlezi kwa mikakati ya Yanga mechi marudiano imebakia kuwa wana Yanga na yeye mtaenda kuiona kwamba ni ile tulieni.
Wanasema msemaji msirudie bure. Wanasema msirudie bure bure, leo ni kwa kidogo ina tafrani kwenye mitandao ya kijamii huko.
Watu mnaandika vitu vingi sana vya ovyo. Sisi tulifanya mechi ya Medeama bure hapa. Unakumbuka? Tulifanya mechi ya Medeama bure. Mliandika nini nyie? Amefanya bure na watu hamna. Hamjaandika hivyo nyie. Kwa nini mechi ile hamkuandika? Msifanye bure tena Yanga.
Leo mwitikio ulikuwa mkubwa.
Sheikh, kila jambo tunakwambia, kila jambo lina pande ya faida yake na kila jambo lina pande ya hasara yake.
Hamasa zako zimelipa.
Umeelewa bwana? Sisi tumefanya bure kwa sababu tulikuwa tunahitaji tuje mashujaa wetu hawa kuja kusupport. Hawa Mamelodi ni timu ambayo inafanya vizuri sasa hivi Afrika. Lazima tuje Yanga wote, hamna mtu kumtegea mwenzie. Tumekuja wote, watu wameshangilia. Changamoto za kuingia magetini huku shaka zinatokea kwenye mechi za ligi. Vitu vya kawaida hivyo, ni vitu vya sisi kukaa na watu wa usalama kuiboresha. Wala sio jambo la ajabu, jambo jipya kutokea duniani. Ila kwa sababu sasa mshaona mtu wenu mliokuwa mnamkuza hajashinda, mnahamisha goli sasa. Mnaanza kujadili bure. Jadilini Mamelodi mliokuwa mnamsifia, mchambueni sasa.
Waondoke kwenye bure.
Sasa hivi mnahamisha goli. Kwa mada tena sio Mamelodi itamfunga Yanga. Mada Yanga wasiingize bure. Tutaingia bure sana tu. Kwa taarifa yako.
Kwa hata nusu finali pia bure.
Bure tutaingia msimu yako. Watu pangia bwana.
Tunawaambia nini mashabiki?